ELISHAA GRAY alikuwa mtu wa kwanza kupata wazo la kusafirisha sauti kwa njia ya waya, yaani teknolojia ya simu. Hata hivyo alizembea kuchukua hatua, kila siku alikuwa anagairisha. Baadaye Alexander Graham Bell alipata wazo hilo hilo na mara moja akachukua hatua na kwenda kulisajili. Mnamo tarehe 14 Februari mwaka 1876, Alexander Graham Bell alifika katika ofisi za usajili na kuweza kulisajili wazo la kusafirisha sauti kwa njia ya waya, yaani teknolojia ya simu. Baada ya saa moja kupita, naye ELISHAA GRAY baada ya kughairisha kwa miaka mingi aliweza kufika katika ofisi za usajili ili aweze kusajili wazo hilo la kusafirisha sauti kwa njia ya waya. Cha ajabu, alipofika akaambiwa na ofisi za usajili kuwa hilo wazo limeshasajiliwa saa moja lililopita na Alexander, lakini ELISHAA GRAY akawaambia kuwa hilo wazo nilikuwa nalo tangia mwaka jana. Ofisi za usajili zikamwambia ELISHAA GRAY, kikubwa sio kuwa na wazo, lakini ni kuchukua hatua. Mpaka sasa ulimwengu unamkumbuka Alexander Graham Bell kuwa ndiye mgunduzi wa usafirishaji wa sauti kwa njia ya waya, lakini ukweli ni kwamba aliyekuwa wa kwanza kupata hilo wazo alikuwa anaitwa ELISHAA GRAY. Lakini kwa nini mpaka saizi hatambuliki? Ni kwa sababu ya tabia yake ya kughairisha, ni kwa sababu ya tabia yake ya kutokuchukua hatua mara moja baada ya kupata hilo wazo. Tunajifunza vitu vingi kutoka kwa ELISHAA GRAY. Cha kwanza, unapopata wazo ni muhimu kuchukua hatua na kulifanyia kazi zaidi ili liweze kuwa na manufaa kwako na pia likuingize kwenye rekodi mpya. Cha pili, unapopata wazo itabidi uikimbie tabia ya kughairisha mambo, kwa sababu mawazo huwa yana tabia ya kuhamia kwa mtu mwingine endapo likitangulia kwa mtu ambaye ameshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo leo ukipata wazo usighairishe, lifanyie wazo hilo mara moja na haraka iwezekanavyo. Jambo la tatu, unaweza ukashangaa siku umepata wazo ukalizungumza mbele za watu, usipolitendea wale walilolisikia hilo wazo wakianza kulifanyia wao watanufaika zaidi, alafu wewe utabaki kuwa nilikuwa ni mimi nimeanzisha hilo wazo, lakini wewe halikunufaishi. Kwa hiyo leo nakukumbusha kwamba kama ulikuwa na tabia ya kughairisha, leo acha hiyo tabia mara moja. Kile kitu ambacho ulikuwa unakighairisha kila siku, leo nenda kakifanyie kazi ili kije kikupe mafanikio makubwa zaidi. Sina la ziada. Ukitaka kujifunza zaidi, unaweza ukajifunza kupitia chaneli yetu ya Mwasalemba TV. We have to do wonders.